Bismillahi rrahmani rrahim. Alhamdulillahi rabbil alamin. Thumma salatu wassalamu yaqtarinani ala sayyidina Muhammadin wa alihi wa sahbihi ajma'in wa ba'd. Fassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Watukufu wa Islamu, Ramadhani ya 11 tunaendelea nayo vizuri, alhamdulillahi rabbil alamin. Na leo insha Allah tunakumbushana kuhusiana na daku. Daku ni chakula kinacholiwa mwisho wa usiku. Asili ya daku ni chakula kinacholiwa mwisho wa usiku, na hii ndiyo tofauti iliyopo baina ya Waislamu na wasiokuwa Waislamu. Wasiokuwa Waislamu nao wanafunga zao, wanaziita Kwaresma hivi, wana majina yao wenyewe wanayafahamu, lakini wao hawali daku. Katika sheria yetu tukufu, alhamdulillah, tumewekea sunna hii ya kula daku, na ikiwa ndani yake na baraka mbalimbali. Mtume sallallahu alayhi wasallam anasema, tasaharu fa inna fi sahuri baraka, kuleni daku, hakika katika chakula cha daku kuna baraka ndani yake. Kile chakula Allah subhanahu wa ta'ala amekijalia baraka. Muislamu anajiuliza, mbona daku ni chakula kile kile cha kila siku tunachokula? Kama ni tende tunakula kila siku, kama ni maziwa, kama ni chochote kile, kila siku tunakula, lakini mbona tunaambiwa katika daku ndio chakula kimekuwa na baraka? Jawabu ni fupi sana. Katika baraka za daku ambazo zimebainishwa na sunna ya Mtume sallallahu alaihi wasallama na pia zinatokana na jitihada za wanachuoni ni hizi zifuatazo. Kwanza, daku inakusaidia katika swala zima la kusimama usiku kwa ajili ya ibada. Mtu ambaye anazoea kila mwisho wa usiku katika mwezi mzima anaamka anapata chochote katika chakula, manake mtu huyu kama mwezi mzima atahudumisha hivi, yamkini baada ya Ramadhani atajikuta anapofika mwisho wa usiku anakosa usingizi, yani anakuwa na haja kuamka na wakati huo hafungi tena. Manake hili likidumu kwake litampa nafasi kusimama usiku kusali katika nyakati kama hizo ambazo Allah subhanahu wa ta'ala ametuelekeza sana kufanya ibada za mwisho wa usiku. Lakini pia daku inampa nafasi mtu ambaye kama amepatwa na udhuru wa kisheria, mfano amepata janaba, amejiotelea, ama alimuingilia mke wake pengine mwanzo wa usiku, anapata nafasi ya kuamka na kuweza kujiandaa kwa ajili ya kujitaharisha, kwa ajili ya kuwa na ibada yake ilikuwa sahihi. Kama unavyofahamu, ibada ya saumu haichanganywi na hadathi kubwa na janaba. Kwa hivyo mtu anaweza kukoga, hata mwanamke mwenye hedhi katika baraka za daku nayo inamsaidia, anaweza kutoharika usiku. Maskini usiku umefika akatoharika akawa safi. Sasa yeye anapoamka kula daku anajikuta tayari katoharika, anabidi akoge ili kesho aanze kufunga. Hii ni baraka katika baraka ya daku. Lakini pia daku vile vile inakupa nguvu sawa ya kuweza kufunga. Lakini hii haina maana kwamba yani watu ndo siku wakati huo wazidishe kula. Hapana, chakula chochote kidogo kinachowekwa mwisho wa usiku kinaweza kikadumu pengine kwa muda fulani, na manake haitakiwi saumu iwe tena ni raha. Lazima upate ile joto la njaa kidogo, umenifahamu, upate baadhi ya kiu ili uone huruma kwa wale masikini. Kwa hiyo daku inaweza kukusogeza kidogo, lakini haipo kwa ajili ya kuweza kukuondoshea kabisa. Na hii ni tanbihi. Ndio maana Mtume sallallahu alaihi wasallam katika vita aliyopendekeza watu wale katika daku ni pamoja na tende, kitu kidogo tu ambacho unakula kinadumu kwa muda na baadaye unapata kuendelea kupata ile ladha ya somo. Lakini pia ndugu zangu katika imani, daku hii ambayo sisi tunahimiza watu wale, imependekezwa na sunna ya dini yetu ya Kiislamu iwe ni mwisho wa usiku kabla kidogo ya alfajiri. Ipo hadithi Anas ibn Malik radhiallahu ta'ala anhu anasimulia kwamba walikula daku na Mtume sallallahu alaihi wasallama. Baada ya kula daku ukapita muda mfupi kiasi mtu anaweza kusoma aya 50, kadru 50 aya, kiwango cha kuweza kusoma aya 50 kikapita, wakasali sala alfajiri. Maana inakuwa ni mwisho wa usiku. Maanake watu wasiharakie kula daku, wacheleweshe kula daku wapate sunna hiyo, lakini wapate baraka hizo za kuweza kuwasaidia mambo mbalimbali ambayo ndani yake ni hikma mbalimbali. Kwa hivyo watukufu wa Islamu, tunawahusia na tunawahusia na kuzihusia nafsi zetu tusiache mlo wa daku. Ni mlo ambao kila mmoja ajitahidi kushikamana nao na ale daku hata basi tende au maji au maziwa, kitu kidogo, manake tayari ameshakula usiku, basi asijitie dhiki. Lakini insha Allah daku ni lazima kila mmoja aipate Hata ikiwa jambo kidogo. Allah atukubalie saumu zetu, tunamwomba Allah atujalie kheri na salama. Ndugu yenu katika iman al-Ustadh Maulid Adam Shaaban, wa shukran wa jazakumullahu alfa khair.